Laana ya dhambi tukiilinganisha na laana ya sheria. Laana ya dhambi tunaweza kuisema kwamba ni ile njia ya kupata kile ambacho unachokitaka lakini haufurahii matokeo yake.
Is that you get what you want, but you get the consequence. It's like the guy that sneaks into somebody's house, commits adultery with a guy, and then the husband comes in and catches him. He got what he wanted, but now he's going to get the consequences.
Kwa
He might get killed before he gets out of it. It's like the person that embezzles.
mfano mzuri ni ile jinsi ya mtu ama mwanaume anaingia katika nyumba ya mwanaume mwingine rafiki yake, alafu anamshika mke wake na wanafanya uzinzi na yule mwanamke.
Like you get what you want, but you get the So they get thrown in prison. Given y'all sin is that you get what you want,
Kisha yule bwana wa yule mwanamke anaingia na kuwafumania na kuwapata.
The guy that sneaks into somebody's house, guy, and the
Mahali pale kunakuwa na uzito sasa.
he got what he wanted, but now he's going to get the consequences.
Mahali pale kunaweza mtokea akapatwa mpaka na kifo.
He might get It's like the person that embezzles.
Mahali pale kuna hatari kubwa katika maisha yake.
You get what you want, the consequences.
So amepata kile alichokuwa akitaka ama akitamani, lakini matokeo yamekuwa ni magumu hata zaidi.
They given y'all
Vile vile inaweza kuwa ni kwa pesa.
is that you get what you want.
Ni kwa pesa pia. Watu wengi wanafuatilia pesa, wanazipata zile pesa labda kwa udanganyifu, lakini wananunua vitu ambavyo wanavyovifurahia.
It's like the guy that sneaks into somebody's house, commits adultery with a guy, and the husband comes in and catches him. He got what he wanted, but now he's going to get the consequences. He might get
Hata kama pesa ni za udanganyifu, wamenunua gari ambayo walikuwa wakitaka, wamenunua nguo mpya ambazo walikuwa wanafurahia, wamepata vitu ambavyo ni vizuri vizuri ambavyo wamevinunua na zile pesa za udanganyifu. Lakini baadaye ama mwisho wa kila jambo wanapatwa na kushikwa na kufungwa gerezani.
Is that you get what you want. Sneaks into somebody's house, commits adultery with a guy, and then the husband comes in and catches him.
Walifurahia kupata zile vitu, lakini hawajafurahia matokeo ya kuwekwa ama kufungwa gerezani.
He got what he wanted. It's like the person that
Kisha wanasema, ndio, nimepatikana,
like they get clothes, they get the car,
mimi nimehadhirika, ndio.
they get but they didn't
Kwa nini Mungu haukunisaidia? Umesema umenisamehea, na nikaenda nikisema nimesamehewa na Mungu, lakini Mungu hajanizuia nilipe
but now he's going to get the consequences. It's like the person that embezzles. Like they get clothes, the car, they look good, they
zile pesa ambazo niliiba, ama hajanisamehea kutoka kile jambo ambalo limefanya nikaingia katika ile shida, karibu nipoteze maisha yangu.
given y'all There's a difference between cursing. So, you know, everybody's like, well,
Kuna tofauti kati ya laana ya sheria na laana ya dhambi.
I should be going
Watu wengi wanasema nimesamehewa kutoka kwa laana ya sheria, kwa hivyo hakuna chochote kibaya kinapaswa kunitokea na mambo hayapaswi kuwa kinyume na mimi. Ha, umedanganyika. Sasa sio Mungu anayafanya, lakini Mungu anatuonya juu ya matokeo haya yote. Mungu anasema, Kaini, dhambi yako iko kwenye mlango wako.
Where it's so is crouched. This is really so is crouched.
Saa
Okay, and see, everybody's
hiyo namaanisha dhambi iko karibu na wewe, imejaa karibu na wewe, imekuzunguka, imezunguka karibu na wewe, kama vile simba tu anaweza kuwa amekaa kando, akikaa tayari, akiwa tayari kukurukia, akukule na akumalize.
sin. Is
Jambo hili ambalo nasema kukaa, hii ni sana kwa sababu inanivutia kwangu, ni jambo la kuvutia sana kwangu, kwa sababu wakati dhambi imejaa, basi watu wengi hufikiria kuwa hii ni ibilisi, lakini hapana, sio shetani, ni matunda tu ya dhambi.
when
Hilo neno kugongana ni rehesh bet ayin. Hilo ndilo neno mzizi. Paulo anatuonya kwamba kuna toba ambayo ni ya msingi, huzuni ya kimungu.
Lakini kuna pia toba ya ulimwengu ambayo inafanya kazi ya kifo.
Repent and the word of God.
Nielewe hapo.
Repent and the word of God. So resh Hebrew letter, New Testament, always has a light side and a dark side.
Toba ya ulimwengu inaweza kukuongoza kutubu kwa neno la Mungu. Kwa maneno mengine, unabadilisha mawazo yako juu ya Mungu.
Every light side is
Kwa hivyo, resh ni Kiebrania barua ya toba.
God you get a new beginning start.
Kila neno la Kiebrania na barua ina upande mwepesi au mweupe na upande mweusi ambao ni upande mzito.
The dark side,
Upande mwepesi ama upande mweupe wa resh ni toba, ambayo ni ungekuwa unatubu na kumgeukia Mungu na kumkumbatia na kumkubali, kuungama na Mungu na kweli kupata upya kuanza na kuanzia safari mpya na yeye.
and can lead to repent and the word of God. Change your mind about God. So resh, always has a light side. The light side
Na upande nao wa pili wa giza ni kugeuka na kutoka kwa Mungu na kuingia katika giza ya ulimwengu, kutoka ndani hadi nje.
and new side. But in the
Barua ya pili ama jambo la pili maneno yetu ya Kiebrania ni jina Bet. Daima ni juu ya moyo wako. Nataka uelewe jina Bet itaongea kuhusu moyo wako.
to bring causes you
Nataka uelewe hili ya kwamba lile jambo ambalo litakurudisha nyuma ama likupeleke mbele liko katika mlango.
consequences blame God
Wakati tu mlango umefunguliwa hivi, litaingia ndani.
do is going to have your heart.
Litaingia ndani.
Now keep in mind, when you look at all
So lazima uchunge. Ni kitu ambacho kimelazwa hapo kuleta hadhari ambayo husababisha ubadilishe moyo wako
the heart is about wisdom,
na mawazo yako mbali ama karibu na Mungu.
it's about faith,
Ni kawaida itakuwa hali na matokeo ambayo yatakuja na wewe utayashutumu Mungu kwa matokeo.
Many times you see the word in so that is
Hiyo ndiyo shida tu. Kizuri kikikuja, Mungu.
so
Kibaya kikikuja, unasema ni Mungu pia.
it is something this
Na unapoyafanya yanaenda kuwa na athari hiyo moyoni mwako.
affect
Sasa kumbuka, wakati ukiangalia yote, uwezo wa moyo hupata busara, kwa sababu moyo uko na maarifa, hekima, upendo na imani.
and going to be the that are going to come, and you blame God And when you it's going to affect on your mind. When you all
Katika Agano Jipya, mara nyingi wakati unaona neno kuelewa, kwa Kiebrania ni jina cardio.
because you know it's about wisdom, love, faith.
Cardio inazungumza juu ya moyo.
And in the New Testament, many times when you see the word understanding in the Greek,
Uwezo wetu wa kuelewa mambo uko moyoni mwetu, sio kwa akili zetu ama mawazo yetu. Unaweza kuhesabu katika akili, ndio, lakini unakuja kuelewa mahesabu yako yote kulingana na kile kilicho moyoni mwako.
but you can so it's saying
Kwa hivyo inasemekana ya kwamba huko ama hapo ni kitu ambacho kwa hivyo hiyo ni jinsi ambayo ni kama tu simba marara aliyekaa katika mlango wako akigoja tu ufungue mlango na akurukie. Itabadilisha mawazo yako juu ya Mungu. Kile kitu ambacho kiko katika akili yako na kile kitu ambacho kiko katika moyo wako vinaweza kuwa ni vitu viwili tofauti, na vinaweza fanya uondoke kutoka katika mpango wa Mungu kabisa.
change your mind. It's going to affect your ability to trust God.
Inaenda kuathiri uwezo wa moyo wako kuwa na imani, kuwa nayo, kupenda na kuelewa.
Your understanding.
Lakini hapo ndipo panapokusanyika pamoja. Herufi ya mwisho ni ayin, na inaonekana kama laana, kama alama ya Y yenye vidonge viwili juu ambavyo vinawakilisha macho ya Mungu, yanawakilisha macho ya macho.
It's saying there's a and this
Hiyo ni picha ambayo inawakilisha mtazamo. Unapofanya hivi, Utabadilisha mawazo ya juu ya Mungu, na ni kweli itaathiri uwezo wako wa kumwamini Mungu. Itaathiri uwezo wako wa kutembea kwa upendo na uwe na mahusiano. Itaathiri mahusiano yako, itaathiri kuelewa kwako, hivyo kwamba sasa utaona kila kitu karibu na wewe tofauti. Dhambi iko mlangoni. Neno hilo linamaanisha iko hapo karibu na wewe, limelala, limetegea. Dhambi imetegea mlangoni, linamaanisha imekaa hapo ikigoja. Na kwa neno hili barua ya kwanza ni Chet, yaani kwa jina la kwanza lake ni Chet, na jina Chet lina pande mbili pia. Lina pande ambayo ni nyeupe ambayo ni nzuri, na kuna linamaanisha pia jambo ambalo ni nyeusi ambalo ni mbaya. Hii ni mwanzo mpya. Upande wa kwanza ambao ni mweupe kabisa ama mwepesi ni kuwa ni barua hii ni mwanzo mpya. Inawakilisha mwanadamu akiungana na Mungu, kuishi na kukaa mbele za Mungu. Na upande wa giza ama upande wa pili ambao ni mweusi ni hii ni kinyume chake. Mtu anaweza ondoka mbele za Mungu na kukaa kando kabisa. Kutakuwa na mwanzo mpya katika hili jambo. Either mwanzo mpya ukiwa umemfurahia Mungu ama mwanzo mpya ukiwa umeondoka kwake. Mlango huu huwa ni hofu. Lazima tuelewe herufi Chet pia ni juu ya kuwa katika majivuno, uchoyo, ushupavu, kama na vile vile kuwa ada kwa ujipya. Hiyo ada kwa ujana ndiyo matokeo ya mtu ambayo hawezi kuridhika na hawezi kamwe kutosheka. Sasa kumbuka, moja ya mambo ambayo Mungu alisema yalikuwa kitakachomtokea Kaini ni kwamba alikuwa mtu ambaye atakuwa ni wa kurandaranda kila wakati. Mara nyingi tunaangalia vitu kama hivyo na kusema, hey, tazama Mungu anatamka laana kwa Kaini. Hapana, si katika kesi hii ama sio katika jambo hili, lakini Mungu anamwambia na kumuonya yeye kwa matokeo ya kuchukua hatua hizi. Hata ingawa yeye ni kweli alianza kujenga mji, hakuwahi kumaliza. Hawezi kamwe kutulia. Yeye kila mara alikuwa anaendeshwa na hofu hii, paranoia hii, wakati kila mara ilitafuta kitu kipya, kama vile madawa ya kulevya. Mtu anayetafuta kitu hicho itamfanya ahisi kama alivyokuwa akisikia hapo awali. Kila mtu ambaye anauoga huwa anatafuta kitu ambacho kitamrudisha mahali alipokuwa akiishi, mahali ambapo alikuwa bila uoga hata kidogo. Barua inayofuata ama neno ambalo litalofuata ni tet, ambayo iko na upande mwepesi pia na upande mwingine ambao ni mgumu. Nasema upande ambao ni mweusi na upande ambao ni mweupe. Ambayo iko upande mwepesi inawakilisha wema, maelewano na Mungu, nuru ya kiumungu. Yote haya kweli mambo ni mazuri, lakini kivuli au upande mweusi ni tumaini lisilowezekana. Inazingatia uzuri lakini bila ukosefu wa kina. Kutafuta rahisi majibu na mawazo changa ya uongo.
Kwa hivyo dhambi ni kwamba itaipoteza maelewano na Mungu kabisa, ambayo utaona katika barua ama katika neno ambalo tunaenda kuliangalia ambalo lilifuatayo.
Overemphasizes looking for also. Sin is like, I'm going to work in my harmony with God, which you're going to see in the next letter.
Ikiwa ndipo kuwa na matumaini makubwa kunaweza kunipeleka kufikiria kuwa kweli kwa mambo yanatosha, lakini haitoshi.
I've noticed realistically be optimistic. Since I'm sincere, that's kind of interesting. That sincere is enough. No, no, it's not.
Tet pia inawakilisha mkazo juu ya wema, lakini ikiwa mimi ni mzuri kwa ufafanuzi wa nini?
And the same thing with the tet, because it overemphasizes goodness. So if I'm good, well, I have the definition. The next letter
Kwa neno la pili ama neno linalofuata katika neno hili kwa dhambi ni Aleph, na hiyo ni herufi ya kwanza katika alfabeti ya Kiebrania.
is the Aleph. Now, the Aleph is the first letter in the Hebrew alphabet. It's a U. That's the first Vav.
Ni Yod ama kitume,
And the Aleph is about harmony between God and man, heaven and earth.
au sawa Vav na Yod.
The Vav is the letter that represents man, number 6, that represents man.
Ni juu ya maelewano kati ya Mungu na mwanadamu, mbingu na dunia.
And it's saying that man is the one who harmonizes heaven with earth.
Vav ni neno
When Jesus talked about binding and loosing, why didn't they ask immediately?
inayowakilisha mwanadamu, nambari ya 6, na inasemekana kwamba mwanadamu ndiye anayelinganisha mbingu na dunia.
Because they knew what he was talking about. They knew from the very Hebrew letter itself and the Hebrew word itself, they were not confused.
Wakati Yesu alizungumza juu ya kufunga na kufungua,
They understood man's responsibility. The Aleph is about harmony between God and man, heaven and earth.
kwa nini hawakuuliza maswali milioni 1? Ni kwa sababu walijua anachokuwa akikizungumzia.
The Vav is the letter that represents man, number 6, that represents man.
Wao hawakuchanganyikiwi hata kidogo, hawakuchanganyikiwa hata kidogo.
And it's saying that man is the one who harmonizes heaven with earth.
Walijua kutoka herufi ya Kiebrania yenyewe na maneno ya Kiebrania kwamba ilikuwa jukumu la mwanadamu kuanzisha mapenzi ya Mungu hapa duniani.
When Jesus talked about binding and loosing, why didn't they ask immediately? Because they knew what he was talking about. They knew from the very Hebrew letter itself and the Hebrew word itself, they were not confused. They understood man's responsibility.
Sasa katika Agano Jipya, kwa sababu tumekuwa hivyo kusukumwa na imani, uigisimia, upagani na uwazi na kadhalika, tunafikiria kwamba tunastahili kumuomba Mungu kuanzisha mapenzi yake hapa duniani.
Understand that so in mysticism, we think that we're supposed to beg God to establish his will. So once sin comes in, his perception has changed. Everything has changed.
Basi dhambi mara moja huja kwa mtazamo wake umebadilika.
Now, number one, he can no longer have harmony with God.
Kila kitu kimebadilika sasa.
Secondly, now what he will be establishing
Kitu cha kwanza, sasa hawezi tena kuwa na maelewano na Mungu. Na pili, sasa ni nini
So I am just telling you, again, just going back and looking at
itakuwa kuanzisha duniani? Haitakuwa kutoka mbinguni, itakuwa ni ya kuenda kuzimu.
the scripture, the way you look at the right interpretation always
Kuenda tu nyuma na uangalie maandiko na njia unapata haki kila wakati.
And if you've got a conflict, you better understand perception has changed.
Tafsiri ya maandiko ni kulinganisha maandiko na maandiko, andiko na maandiko, kila wakati unaposoma Biblia.
Everything has changed. Now, number one, he can no longer
Ikiwa unayo mazozo, basi ni bora uelewe ni nini unakosa ukiwa unafikiria kuna utata.
what So I am just telling you, again, just going back
Kuwa mwepesi wa kurudia na kuchambua neno, andiko kwa maandiko, na mahali ambapo utapata utata, unajaribu kukosoa ili uelewe ni nini unakosa ukiwa unafikiria kuna utata wowote.
the way you always, and if you've got a you better understand